La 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 la.
Mzee,
Nini?
naomba kufahamu kuhusu uchaguzi.
Sogea, sogea.
Ngoja kwanza.
Sogea, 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 nitakupiga kichwa. Nitakupiga kichwa.
Ngoja mzee wangu nisikilize.
Nitakupiga kichwa. Shenzi, una adabu.
Ngoja basi mara moja.
Okay.
Sasa
Okay. Sasa wewe katika siku ambayo unataka tupimane, labda leo. Sogea.
mimi sina shida ya kupigana,
Sogea. Sogea. Sogea.
Nataka kufahamu kuhusiana na uchaguzi. Mzee.
Achia mlango.
Yani naomba tuelewane.
Achia mlango.
Yani hapa
Wewe unataka ujue uchaguzi, wewe unagombea?
mimi simpiga kura mwananchi.
Aya, tarehe 25, tarehe 20 25 mwezi wa ngapi? Mwezi wa 10 si mwezi wa ngapi? Haya, uchaguzi huu.
Nataka kujua kuhusiana na watu wanaoiba kura. Huu uibaji wa kura, maanake sasa hivi ni kumekuwa na uongelewaji sana.
Wewe unataka usimamie uchaguzi?
Inaweza ikatokea nafasi.
Haya, nitakutafutia kituo.
Aya, sasa mzee hivi kwani unaonaje ukanielezea kuhusiana na swala hili la uibaji wa kura ambalo watu wengi wanalipigia kelele, watu wengi wanalizungumzia?
Nini? Alafu wewe ngoja nikwambie kitu. Wewe usije ukaona wale vijana wenzio unaokaa nao pale, mimi siwajui. Na wajua. Kwa nyie mkikaa, mkibishana, mkiongea ujinga wenu, moja kwa moja wewe unaona kabisa sasa hapa nampelekea nani, unamwahi Kaju. Mimi siko kugombana na serikali. Labda nikwambie hivi, wewe unachotakiwa kuambia watu wajitokeze siku ya kupiga kura, wachague kiongozi wanaompenda. Wasikae kukalili maneno kusema eti kura zitaibiwa, watu wamejipanga, kuna watu sio na magoli ya mkono, kuna watu sijui nini. Kama kijana, lose yako namba moja, sheria yako, haki yako, jambo lako la muhimu kupiga kura. Hilo ndio liwe jambo lako la kwanza, ukapige kura. Kuhusu nani anaiba, nani anafanyaje, sasa hapo mlitakiwa mtengeneze teamwork ya kuhakikisha kwenye vituo vyenu hakuna kinachobadilika. Ina maana mnatakiwa muwe na mpango mkakati. Kama mtu amesema wana mpango wa kuiba, ina maana sasa nyinyi mnatakiwa muandae mpango wa kuzuia kuto kuiba, na inawezekana.
Mimi naomba ulisimamie kwanza hili.
Changamoto hapana. Changamoto ya vijana, mnapenda wepesi. Unaona hiyo? Nakwambia jinsi ya kutengeneza mpango, unasema mimi nilisimamia, mimi nani? Fidiforce. Mimi JWTZ.
Sasa una uwezo wa kukonvinsi watu.
Mimi JKT. Hapana, swala sio kukonvinsi watu. Unaweza ukawakonvinsi watu watatenda. Kwani mara ngapi watu wameambiwa waandamane, umeona nani anaandamana? Sisi tunajiangalia sisi na familia zetu, na hata hao wanaotushauri sisi tuandamane wanajiangalia wao na familia zao. Huwezi ukaniambia mimi niandamane alafu unasafiri. Mimi niandamane na nani huko? Mimi niandamane na nani? Yaani mimi unaniambia tuandamane kweli kabisa, unapanga mtu tuandamane, haya mtu anakaa anataka andamane kabisa, wewe unakamata muda wewe, acha mambo ya ajabu bwana wewe.
Sasa si uzalendo?
Nisikilize, uzalendo ni kuhakikisha unaenda unapiga kura, na ukishapiga kura unaangalia namna gani kura yako haipotei, namna gani kura yako haibiwi, kisheria kabisa.
Kwa mzee wangu, una maana sasa hivi tusitoke kwenye vituo vya kupiga kura mpaka
Sijasema msitoke. Sasa msipotoka wengine watapigaje?
sasa, si ndio hivyo nasema kuhakikisha ulinzi.
Hapana, iko hivi, ukiwa kijana tumia ubongo wako vizuri. Cha kwanza nimesema kuwashauri watu. Safi, shikamoo. Cha kwanza kuwashauri watu waende kupiga kura, hilo ni jambo mama. Ongea na watu wakapige kura. Kijana usigome, kwa sababu hili taifa ni la vijana. Wazee wamemaliza muda wao, wazee wamemaliza vitu vyao. Ukiwa kijana lazima upambane kuhakikisha taifa hili tunalijenga, taifa hili tunalisimamia, taifa hili tunaliongoza, hatutakiwi kususa. Sasa kuhusu watu wanaoiba kura, tayari wamejitaja, sawa, kama Nape kasema sisi ye. Sasa pale sehemu ambayo utaja pale ndio unasema sasa, jamani, kutokana kuna 1 2 3, sisi kama vijana tunaona jambo liende hivi hivi hivi, tushirikiane na jeshi la polisi.
Sasa jeshi la polisi nalo lithaminiki.
Jeshi la polisi liko kwa ajili ya kutetea haki ya raia. Changamoto unasema halithaminiki kwa sababu haujalithamini. Serious nakwambia. Serious nakwambia. Wewe ukionyesha, ngoja nikwambie, unajua mwanajeshi yuko upande gani?
Hapana.
Mwanajeshi yuko upande wa raia siku zote. Achana jeshi la polisi, achana jeshi la kujenga nchi, achana jeshi la wananchi. Ukishasikia jeshi, yupo kwa ajili ya wananchi pekee. Sawa sawa. Sasa tukiona hivi vitu vinaenda hivi, tunaenda Lugalo. Umeona ulivyokuwa muoga sasa. Umeona ulivyokuwa muoga. Sasa kama ukiwa muoga namna hiyo, ina maana wewe kutetea haki yako huwezi.
Kwa hiyo unaweza kwenda Lugalo.
Kwa nini nishindwe? Kwa nini nishindwe? Pale sio gerezani. Zile ni kambi za kijeshi na wale wanajeshi wanalinda wananchi. Mwananchi gani anayemlinda kama sio mimi? Sasa ndo naenda kuongea nao pale, bwana, kituo X sikiamini na kuomba wewe na sisi tukalinde kituo X, hatutaki fulani ndo walinde. Wale wanatoka, wale hawana shughuli yoyote zaidi ya kulinda wananchi, hawana shughuli yoyote zaidi ya kulinda amani. Sasa wewe ukienda kusema kabisa kama pale inapoonekana amani inapotea, twende tukafanye, wewe uone waliacha shughuli zao wakaenda kusimamia korosho.
Sasa mimi kitu nimeona, niliona.
Uliona kwanza? Sasa kwa nini waliacha shughuli zao wakaenda kusimamia korosho?
Lakini kitu pekee ambacho mimi nitakifanya,
Hivi korosho zina thamani sana kushinda uchaguzi? Hamjataka. Ulikuwa unasemaje?
nasema kitu pekee nitakachokifanya ikifika siku ya uchaguzi, mimi nitachukua jirani yetu yule pale mwanajeshi, ataongea na wenzake, nitawaambia kuwa Babu Kaju,
Sasa sio ukifika we babu kaka fanyaje?
nitaambia kuwa Babu Kaju kasema mkamchukue muende.
Lione hili, lione hili. Haya, nimesema hivyo wapi? Wapi?
Si hapo umeniambia unaweza kwenda Lugalo.
Wapi? Wapi? Nimesema nini? Lugalo ipi? Sio Lugalo, Mloganzila, Mloganzila. Elewa maana ya Mloganzila. Mimi nakwambia Mloganzila, ile hospitali ya taifa, ile Muhimbili ndogo. We vipi? Kwani nani unamwona anazuiliwa? Mloganzila, nani unamwona anazuiliwa?
Awasi umesema wanajeshi unaweza ukawatuma.
Wapi? Wapi? Sio wanajeshi, manesi. Ah, jamani wewe. Wewe akili zako zifunue hivi. Huo unasikia vizuri. Nimekwambia Mloganzila, manesi wanapokea wagonjwa muda wowote. Huo unaenda kuangalia wagonjwa, uwe wewe unaumwa, wanapokea Mloganzila. Unakuja kuongea vitu vingine vya ajabu vipi? Unacheka nini?
Nimeona nawe muoga.
Mimi sio muoga.
Wewe muoga bwana.
Mimi nimepigana mpaka vita ya maji maji.
Yaani wewe ni muoga kwa sababu
Mimi nimepigana vita maji maji. Vita maji maji nimepigana, mimi sio muoga. Mimi nimepigana vita maji maji. Mimi ndio nilimwambia Kinjikitile, hawa watu wanapotea. Tuwajazie confidence. Ikawa mtu akipigwa bastola anasema maji mimi.
Sasa hapa nataka nimwite jirani tu. Umesema una nini, unaenda Mloganzila sijui kwenda kunini.
Nisikilize, jirani gani?
Si jirani yetu yule mwanajeshi yule MP.
Kafanyaje?
Si ndio wewe uende naye kwenye vituo vya uchaguzi siku ya uchaguzi?
Wapi? Mi nani?
Si raia.
Nimefanyaje?
Umesema una uwezo wa kumtuma mwanajeshi.
We! Jeshi linaweza kalituma. Ila jeshi gani?
JW.
Jeshi la wokovu. Jeshi la wokovu unaweza kalituma. Wale bwana wana shughuli nyingi za kufanya, wale wanazuia vita, wanafanya hivi, wale wana vitu vingi sana vya kufanya. Cha msingi sisi hapa tunataka tupige kura. Hilo ndio jambo la msingi. Mimi zamani, mimi nishakuwa mwanajeshi mimi. Nishakuwa mwanajeshi.
Kwa hiyo mwanajeshi hapo unaogopa wanajeshi?
Zamani.
Ah bwana sasa sikiliza mzee wangu.
Zamani.
Wewe si uko mwanajeshi?
Zamani.
Ngoja mimi nikamwangalie anaweza akawepo.
Njoo, njoo, njoo. Zamani, yani sio kusema mwanajeshi mimi kwa familia sijui nini nini. Yani mimi na rafiki zangu walikuwa wanajeshi. Kwa tukitembea hivi wote tunaonekana wanajeshi.
Mwana wa huyu nani huyu Rajabu?
Wewe mimi rafiki zangu wajui mimi sio mtu wa leo, sogea.
Hata sikonde.
Nalo Bombo Crack.
Bombo crack Rajabu. Pumbavu.